Ultrasound ambayo inaingizwa ukeni, ambayo tunaita transvaginal ultrasound, yenyewe inaweza kuonyesha mapigo ya moyo wa mtoto mimba ikiwa ina wiki 7 mpaka wiki 8 hivi. Lakini pia ultrasound ambayo inafanyika tumboni yenyewe inaweza kachelewa kidogo kwa mimba ambayo ina wiki 8 labda na siku kadhaa na kuendelea. Lakini kifaa ambacho kinatumika mara nyingi katika hospitali nyingi na kliniki nyingi ambacho kinaitwa fetoscope, chenyewe huwa kinatumika kuweza kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto aliyoko tumboni mimba inapokuwa na wiki 20 kwenda juu.
Mapigo ya moyo ya mtoto aliyoko tumboni huwa yanatakiwa yawe kati ya mapigo 120 kwa dakika hadi mapigo 160 kwa dakika. Kuna wakati mwingine mtoto unakuta mapigo ya moyo yako chini ya 120. Hiyo inaashiria kuna changamoto na kitaalamu huwa tunaita fetal bradycardia. Lakini wakati mwingine unakuta mapigo ya moyo ya mtoto yako juu, yako zaidi ya 160, yanaenda 170, 180. Hiyo tunaita fetal tachycardia. Madaktari utakuta wanakuambia mtoto wako ana fetal distress.